Mafunzo haya ni muhimu sana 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 kuwajengea uwezo na uelewa wanawake lakini na vijana tuliopo kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi, na pia kuweza kujifunza namna ya kutunza taarifa, namna ya kudhibiti na kukabiliana na ukatili wa kimtandao na kuhakikisha kwa pamoja taarifa zetu na taarifa zenu binafsi ikiwemo vifaa vya kazi vinakuwa salama nyakati zote. Kwa hivyo niwaase viongozi wenzangu pamoja na wanasiasa kuwa makini na maudhui tunayoyaweka kwenye mtandao. Kukosa umakini na weledi kunaweza kusababisha mianya ya matumizi mabaya ya taarifa na maudhui zinazoweza kutuathiri sisi wenyewe na kutunyima fursa ya kuwa viongozi, lakini pia kuumiza watu wengine. Na hili pia nipaze sauti yangu, sio tu kuumiza familia na jamii zetu, wakati mwingine kuliumiza taifa. Wakati mwingine kuliumiza taifa. Ni jambo hauna uhakika nalo, jambo hujalitafiti, jambo hujaconsult mamlaka zinazoweza kutoa kauli thabiti, unalipublish, inatarnish image ya nchi.
So tumechagua wanawake kwa sababu kuna a lot of studies show that women are more likely to face issues such as online gender-based violence and cyberbullying more than men. In fact, there is a study that was recently conducted inaonyesha mwanamume akiwa harassed one time, mwanamke ako more likely kukuwa harassed 27 times more than their male counterparts. No, so hapo tumeona kuko na gap, lakini haimaanishi kwamba haya mafunzo tunaya administer kwa female politicians peke yake. All over the continent tumefanya mafunzo kwa human rights defenders, tumefanya mafunzo kwa journalists, kwa sababu pia journalists ni lazima wakuwe protected, labda wana cover story critical na anaweza kuwa targeted. So tunawafunza how do you protect yourself in that you're protecting your informants kama unatengeneza story, na pia we mwenyewe una protect. Tumefanya mafunzo kwa even government officials kuwasaidia waelewe kitu kama internet ni fundamental human right, na si lazima kila tunapokuwa na uchaguzi internet inazimwa.
Sisi kama wadau wa maendeleo tumejipanga sio tu kwa kujengea uwezo, lakini huko mbele tunatarajia kuja na mradi ambao utasaidia hawa tunaowafundisha kuweza kupata nafasi ama sehemu ya wao pia kuweza kufundisha na kuwezesha jamii yao kule ambako wanapohudumu wao kama viongozi.
Wangu kwa wanawake ni kwamba kujilinda na matumizi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu ukitumia vibaya utatoka vibaya, lakini ukitumia vizuri utatumia vizuri. Lakini pia na mimi nitakapokuwa nimepata semina hii, basi nitawafundisha. Kuna watu hawaelewi matumizi ya mitandao, hawaelewi kabisa. Anaweza katumia kwa kutokuelewa, anaweza kutumia kwa elimu yake, akawa na simu, kwa sababu sasa hivi teknolojia ya kisasa ni kila mwanamke ana simu. Kwa hiyo anaweza kaitumia pasipo kujua kwamba anatumiaje. Kwa hiyo na mimi kwa faida hii ambayo nimenufaika, naenda kuwaelekeza wanawake wenzangu namna ya matumizi ya kujilinda katika taarifa zake binafsi.